Karibu Kuku Farm Channel, channel nzuri kabisa ambayo inakupa uwanja mpana wewe mfugaji ambao unafuga kuku wako ili uweze kupata elimu ambayo ni nzuri ambayo itakuletea matokeo makubwa kwenye ufugaji wako kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza kwenye masoko, eneo la pili kwenye fursa mbalimbali ambazo zinatokea kwenye ufugaji wa kuku, eneo la tatu kwenye namna ya kutatua changamoto ambazo zinatokea kwenye ufugaji wako wa kuku ikiwemo magonjwa na changamoto ya shida ya kutafuta chakula kwa ajili ya kuku wako. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji na pia ni mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku kwa sababu ni kazi ambayo ni nzuri na ni kazi ambayo inakupa matokeo kwa muda ambao unautaka wewe. Kabla ya kuendelea na video hii, nakuomba ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza uweze kusubscribe, jambo la pili uweze kushare hii video kwa watu wengine, na jambo la tatu uweze kucomment pamoja na kulike hii video ili nitambue mawazo yako na vitu ambavyo unavihitaji ili tuweze kuelimishana. Kwenye hii video tunaenda kuendelea na elimu yetu kuhusiana na formula ambayo unaweza ukaitumia kwa kuku wako ambao ni kuku chotara kwa ajili ya nyama ili uweze kupata matokeo mazuri kabisa kwa kuchanganya chakula mwenyewe. Moja ya changamoto kubwa kabisa ambayo inawasababisha wafugaji wengi wasiweze kufanya vizuri wakati wa kuchanganya chakula ni kushindwa kuelewa hatua ambazo wanatakiwa zipitie ili waweze kuchanganya vyakula vyao au waweze kutumia formula nzuri kabisa ambayo inaipata wakati wa kuchanganya chakula kwa ajili ya kuku. Na kosa kubwa ambao wanalifanya ni kwamba wanaanza kuchanganya chakula cha kuku pasipo kutambua kwamba wanatakiwa wapitie hatua gani ili waweze kupata chakula ambacho ni kizuri na chakula ambacho kuku anaweza akala na akaleta matokeo. Hatua tano ambazo wewe kama mfugaji au mtu ambaye unataka kuchanganya chakula lazima uzifahamu na uzifanyie kazi ili uweze kuchanganya chakula chako vizuri kabisa na kiwe vizuri kwa kuku wako ambao unawapatia. Hatua ya kwanza, chagua eneo safi la kuchanganyia chakula chako. Hapa ni kwamba kosa ambalo unaweza ukalifanya na chakula chako ambacho umechanganya kisiwe na matokeo mazuri ni kuchanganya chakula kwenye maeneo au mazingira ambayo ni machafu, ambayo inaweza kusababisha aidha kuwepo kwa magonjwa kwenye hicho chakula ambacho umekichanganya kwa sababu tu ya mazingira ambayo umetumia ni machafu sana. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Inabidi utafute eneo au sehemu ambayo ni nzuri na ni safi ili uweze kuchanganya chakula chako vizuri kabisa. Na the best way ni kwamba unaweza ukatumia eneo ambalo labda kuna simenti au unaweza ukatandika turubai na ukachanganya chakula chako vizuri kabisa ili kisiwe na changamoto nyingine ambayo inaweza ikasababisha kuku wako wakawa na changamoto ya magonjwa. Hatua ya pili, anza kuchanganya vyakula ambavyo vina uwiano mdogo wa kilo kwenye hiyo formula ambayo unaitumia. Kabla haujaanza kuchanganya vyakula ambavyo vina kilo nyingi kwenye hiyo formula yako, anza na vyakula ambavyo vina viwango vidogo vya ujazo au vina kilo kidogo. Kwa mfano, ukiangalia mara nyingi chumvi inakuwa na kwenye vipimo vya gramu, methionine inakuwa kwenye gramu, lysine inakuwa kwenye gramu, toxin bind inakuwa kwenye gramu, lakini pia DCP inakuwa kwenye gramu. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Chukua hivyo vyakula ambavyo vina viwango vidogo au vina uzito kidogo, vichanganye kwanza vyenyewe sehemu yake, ili kusudi upate lesho au chakula ambacho umekichanganya aina moja, na hicho chakula kiwe na rangi moja kabisa. Changanya kabisa ili uepukane na changamoto ya matatizo mengine. Hatua ya tatu ni kwamba anza kuchanganya chakula chenye kilo nyingi kidogo kidogo. Hapa namaanisha kwamba ili unielewe ni kwamba kwa mfano kama chakula chako kama labda mahindi na pumba au mashudu ya alizeti kina kilo labda 50, 20, 30, inabidi usichanganye vyote kwa pamoja, kwamba chukua kilo 20 za mahindi changanya, chukua hizi hapa za alizeti changanya, chukua mahindi palaza changanya. Hapana, utakuwa haujafanya vizuri. The best way ni kwamba chukua kilo kidogo kwenye hivyo vyakula ambavyo vina kilo nyingi, kila kimoja chukua, alafu ukishachukua njoo uchanganye kwenye huu mchanganyiko wako ambao umechanganya mara ya kwanza, ili uweze huo mchanganyiko kuchanganyikana vizuri. Na ukiamua kuchanganya vyote kwa pamoja, kitakachotokea ni kwamba Hicho chakula ambacho utakichanganya, kuna baadhi ya vyakula havitachanganyikana vizuri, kwa sababu unajikuta vyakula vingine vina kilo nyingi au viwango vikubwa. Kwa hiyo hiki chakula ambacho kilikuwa na kiwango kidogo hakitachanganyikana vizuri, na mwisho wa siku utatengeneza chakula ambacho sio bora kwa kuku wako. Hatua ya nne ni kwamba hakikisha huo mchanganyiko wako umechanganyikana vizuri. Kisha anza kuchanganya hicho kiwango cha chakula kwenye hatua ya tatu, hakikisha mchanganyiko huo umechanganya vizuri kabisa ili uwe na rangi moja ambayo inafanana. Usiendelee na hatua ambayo inafuata pasipo kujua kwamba huo mchanganyiko wako ambao umeshaanza kuchanganya haujachanganyikana vizuri. Tumia muda ili uhakikishe chakula ambacho unakichanganya kimekuwa kwenye mchanganyiko na rangi yake inakuwa inafanana kwenye vyakula ambavyo vinavichanganya iwe ni moja. Hatua ya tano ni kwamba weka vyakula vyote kwenye mchanganyiko wako ambao umeshautengeneza. Vile vyakula ambavyo vilikuwa na kilo nyingi ulichukua kidogo ukaviacha vile vingine. Kwa hiyo cha kufanya kwenye hii hatua ya tano, inabidi uje sasa uchukue hicho chakula ambacho kilibakia ukiweke kwenye mchanganyiko wako kwa juu ili uweze kuchanganya vyote kwa pamoja sasa. Na hapa itakurahisishia wewe kwa sababu tayari umeshatengeneza mchanganyiko wa kwanza ambao ulikuwa na vitu vyote ambavyo vinahitajika, na hapo unachokileta ni vyakula ambavyo vilibakia tu. Kwa hiyo chukua vile vyakula ambavyo vilibakia, changanya tena mchanganyiko wako mpaka ufikie sehemu ambapo unakuwa na rangi moja na chakula kinakuwa na rangi ambayo inafanana ambayo ni moja, kisiwe tofauti tofauti. Na hapa utakuwa umeshafanya kitu kikubwa sana na chakula chako kitakuwa kipo vizuri na kitakuwa na changamoto yoyote ile. Watu wengi wanajiuliza kwamba yawezekana hata wewe unajiuliza kwamba nitachanganya kwa njia gani? Njia zipo mbili. Njia ya kwanza unaweza ukatumia vifaa vya kwako au manyo kuchanganya chakula. Labda unaweza ukatumia koleo ukachanganya vyakula, au unaweza ukachanganya kwa mikono ikawa ni safi kabisa. Lakini njia ya pili unaweza ukatumia mashine. Kama chakula ambacho unakitengeneza ni kingi, labda kuanzia kilo labda 500 au tani moja, inabidi utumie mashine ili kurahisishie kazi. Na hapa ukiamua kutumia mashine, haina haja ya kuanza kuchanganya kwanza vyakula ambavyo vina uwiano mdogo ili uje uchanganye tena vyakula ambavyo vina uwiano mkubwa. Unaweka tu kwa pamoja kwenye mashine, baadaye mashine inachanganya yenyewe na unamaliza kazi, na ni rahisi kabisa. Kitu kingine cha kukumbuka ni kwamba kwenye namna ya kuchanganya chakula, ukikosea tu inaweza ikasababisha hiyo formula isilete matokeo ambayo wewe au mfugaji alikuwa anayategemea. Kwa nini? Kwa sababu ile formula ambayo ameitumia kuchanganya chakula, kile chakula amechanganya vibaya. Kama amechanganya vibaya, inaweza ikamsababishia yeye hicho chakula kikawa na changamoto kwa kuku ambao watakuwa wanakula hicho chakula. Kwa hiyo ni hatua za msingi sana za kuzingatia ambazo nimekutajia hizo, ili chakula ambacho utachanganya kilete matokeo kwa kuku wako. Asante sana kwa kuangalia hii video. Pia usikose sehemu ya tatu ya formula ya chakula cha kuku kwa ajili ya nyama ndani ya miezi 2 ili uweze kujifunza vitu vizuri kabisa, na nikuombe tu kwamba usichoke kuangalia au kujifunza elimu nzuri kabisa. Naamini wewe itakusaidia kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Na kuku wangu kama unavyoona hapa, hawa kuku nilianza kuwapa chakula changu cha kuchanganya wakiwa na siku 22 tu, na kama unavyoona hapa ni kuku ambao kwanza ni wazito, vile vile ni kuku ambao hawana stress na chakula, kwa sababu ni chakula ambacho kimezingatia vitu vyote ambavyo vinatakiwa kwenye lishe ya kuku ili kusudi aweze kupata chakula chake. Asante sana na kuomba tu usisahau kushare hii video, vile vile usisahau kusubscribe kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kama hizi, usisahau hilo. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kutoa comment yako hapo chini, ni muhimu sana kwa sababu tunaelimishana mambo mawili matatu kuhusiana na ufugaji wa kuku. Tukutane katika video nyingine, pia na wewe usikose hiyo video.